Tulitangaza hivyo mwanzo, nadhani sote tulikuwepo, tumelisikia tangazo hilo na nalirudia tena. Tujilazimisha na utulivu, tumpambe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kupata radhi zake. Sadiki Mgogo, hebu njoo, wewe ni mshairi, njoo hapa uweze kutuletea mashairi. Zamani Mtume pia alikuwa na mshairi wake au na washairi wake. Sasa na leo wewe ndio mshairi wa Sharifu. Wana madarisi tujue kwamba hapa tunaye mjukuu wa Mtume Muhammad, Sharifu Ahmad bin Alwi Jamalul Laili, tuko naye hapa. Na sisi ambao tuko hapa, wale ambao ni watu wa Tarikatul Alawiya, tujue mwenye tarika yake tuko naye hapa. Kwa hiyo tujilazimishe na kumfanyia kama wanavyofanya kule Lamu au kama wanavyofanya kule Mamburui au kule Mombasa, kwa sababu sisi ni watu wa Tarikatul Alawiya na mzee wetu, mtu wetu wa ijaza tuko naye hapa. Huyu ni kiongozi mkubwa sana, na juzi juzi tu amechaguliwa yeye kuwa ndio msimamizi wa Baalawi Tanzania. Sallu ala nabi. Kwa hiyo hapa tulipo ni Tanzania, anatusimamia huyu Sharifu, anatusimamia. Sadiki Mgogo, leta mashairi yako inshallah.
Bismillah naanza utenzi naandaliza, kwa jina la Mola kwanza ndilo ninaloanzia. Peke Mola Subhana ana baba wala mama, wala hakuwa na mwana ila Mola jalia. Midomo isikauke, mtume tumtamke, tupate shifa zake bakujoli muyosea. Leo tunatawasali kwa baraka za Rasuli, yamefana kweli kweli maulidi ya Nabia. Ya Rabbi Mola Raufu, Mola nipe utukufu, kwa baraka za Sharifu Mola ninakulilia. Ya Ilahi Mola Raufu, kwa baraka za Sharifu, tungo niziweke safu muweze kunisikia. Nashukuru kunituza kwa sababu ya muweza. Sasa ninaanza mtume kuambia, tumswalieni nabia nyote mlohudhuria,
Swalieni Mtume Mgogo huyo.
ila atayechukia thawabu ajikosea. Swalieni mtume wanawake wanaume, jama swalieni mtume pakujoli muyosea. Ilahi Mola Muhidi Sharifu wetu Ahmadi, leo amebisha hodi Baura twashangilia. Karibu Tenga Sharifu, tuombe kwa raufu, atuweke kwenye safu ya wale aloridhia.
Sharifu mimi nikupe nini? Binafsi mimi sioni. Tukuombe kwa Manani, inshallah Mola sikia. Tukulombera kilangi, umujini wa varangi. Ulwatesa tuna mundi, inshallah wepokelea. Kwa baraka za Jalali, akupe nyingi kweli kweli. Tena akupe na mali, ilahi Mola sikia. Ndugu zangu Islamu, nyote kwanza mfahamu, sisi sote Islamu, ndugu zangu nawaambia, ugomvi kwetu haramu, kwa yote Islamu amekataza karimu. Ndugu zangu nawaambia, si mikono tupeane, salamu tutoleane, na hapana kununia, na amekataza nabia. Leo ndugu kwa ndugu hawamfuati Mungu, wanafuata wazungu, kesho watateketea. Muumini kwa muumini, muumini kwa muumini, awasalimiani jamani, nyinyi kawalogana ni Mtume ametwambia. Ndugu zangu sikieni, mlo hapa hadharani, muyaweke akilini haya niliyowambia. Sasa niwape salamu, maamkizi matamu. Assalamu alaikum, jamani pokelea. Baada sala na salamu, nina jambo la muhimu muweze kulifahamu nyote mlohudhuria. Tumeanza maulidi, ndugu zangu wakubwa pia wadudi, tukiswalia Muhammadi, naomba kunisikia. Mwaka ulipotimia 64 nawaambia, tulianza jisomea maulidi ya nabia. Alianza mzee maulidi kuyasoma maulidi, leo kenda kwa wadudi amekwisha jifikia, amekwisha jifia, dunia katuachia, na sisi tulobakia tumswalie nabia. Kachia mtoto wake arithi shughuli yake, Hatibu ndo jina lake, maulidi kujisomea. Ndugu zangu watu walihudhuria kuja kumswalia nabia, umma ukahudhuria, ndugu zangu nawaambia. Kachia mjukuu wake Alhaji Lutu jina lake, anafanya kazi ya babu yake. Ndugu zangu nawaambia, Alhaji una bahati uone umati, bani na pia banati huku amehudhuria. Mungu akupe matokeo, sikiani haya nilonayo, tena uwe kichocheo kwa Mungu twakuombea. Baura yategemewa, baura yanuiliwa, baura ya kusudiwa, watu kuitembelea. Huja watu mbalimbali kwa mapenzi ya Rasuli. Leo tunatawasali haji tunakuombea. Sharifu kuja kwako siku moja, hapa Baura ni hoja, Na huo ndio umoja Mungu alivyohusia. Karibu Tenga na Kilangi, tufurahie Warangi, Wagogo pia wa Mang'ati leo wanashangilia. Hapa ndipo mwisho wangu, ni mwisho wa tungo zangu. Mgogo ndo jina langu, ndivyo lilivyoenea. Niwapeni namba zangu, ni namba za simu zangu. Mukitaka tenzi zangu mwaweza kunipigia 0684 pia tena 04 0154 na mimi nitapokea. Niwage goodbye, inshallah penye uhai nitafanya kila rahi Lutu kuja kukutembelea.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni Sadiki Mgogo. Sadiki Mgogo. Huku kwetu kuna kabila linaitwa Wagogo. Kwa hiyo sasa huyu ni Sadiki Mgogo.